Nilikuwa naye Uasin Gishu. Simama mama. Huyo tu. Na mwingine analala pale. Huyu mama ako na miaka 70 na. Lakini mnaona angali mrembo. Kana na akitoka tu kwa nyumba anaenda kumwaga maji mtisa, anasema tu Yesu we Nyanza, Yesu we Nyanza, sikira mbole, Yesu we Nyanza, atunga likobi kumsalaba. Aenda kumulyango. Kumukera za kusundurwa maji. Kwa sababu alilinda. Bwana asifiwe. My friend, kwenda mbinguni ni shida. My friend, nganyika. Huyu Yesu sio wa kupretend. Uma huyu Yesu na utaona vile Yesu anafanya kazi. Haleluya. Niko na watoto 14, vijana ni wawili tu, wasichana ni 12. Bwana asifiwe. Na nataka nikwambie, hakuna siku serikali aliwahi tembea kwa mlango yangu kijana yangu ametusi mtu. Hakuna siku kanisa liliwahi kunisimamisha kando na baba wa huyu aliponifunga miezi 6 kwa kanisa. Niliwahi rudia kweli? Nimeishi kama Mkristo. Saa hii mimi naitwa babu wa kanisa, guga wa kanisa. Ukitaka kuishi vizuri, change your life.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukitaka kuonekana, my friend, change your life. Bwana asifiwe. Ukitaka kujiita Mwisraeli ni mtu ambaye amekombolewa kutoka kwa nini?
Damu ya Yesu.
Kutoka katika dhambi. Kwa damu ya Yesu tumeandika Israeli. Bwana asifiwe. Kuja hapa.
Nakombolewa na damu ya Yesu.
Wewe ni pastor ama ni nani? Simama hapa. Angalia pale. Hii maana yake ni Mwafrika.
Yes.
Inamaanisha Mwafrika. Nitafunza hapo kwa sababu nimesema Mwisraeli ni mtu amekombolewa kutoka kwa nani? Akasema kwa damu ya Yesu. Mwisraeli ni mtu amekombolewa kutoka katika dhambi. Bwana asifiwe. That's why Waisraeli wanashona hii namba. Na hakuna siku hii kilemba yangu imekaa miaka karibu 58 kwa hii kichwa. Niko na sura mbili. Maana hii kilemba imenichoma, imeenda na sura yake. Na nywele yangu hii ni very soft. Iko kama ya huyu kijana yangu, lakini yangu sasa ni very soft. Bwana asifiwe. Ni ya kulinda. Utaenda kulalisha msichana wa wenyewe kwa kichaka, si utatoka amefuruta hii nywele. Ndio sababu hamuwezi fuga nywele. Tunapotelea katika dhambi. Nyinyi muko ndani ya mkutano na mnagonga wenzenu mateke. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapi kijana ya Zadu? Ako hapa. Ako wapi? Kuja hapa bwana. Mbona hamwezi iga mtindo ya huyu? Kuja hapa. Enda haraka. Hapa. Kwa nini hamwezi iga mtindo ya huyu? Huyu kijana mambo yake ikikuja ile wasimu wetu wa jamaa, huwezi ona akionyesha usujaa yenye mimi naona. Yatafanya kazi ya Mwenyezi Mungu na Mungu akuongeze miaka 15. Usikae maskini. Bwana asifiwe. Yaani vijana nataka muwe na utaratibu. Nikiwaambia tunaenda kwa ushuhuda. Hapana chezo ukifanya hivi. Cheza tu Kisraeli vizuri. Bwana asifiwe. Pana gonga mwenzako. Pana tusi mwenzako. Haleluya. Sasa wewe ukigonga kijana mwenzako Na mimi mzee, hata tukikutana.